Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Heroes Success Story. Na leo nina darasa zuri ambalo nimeliandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia makundi ya watu katikati ya tatizo kubwa linapotokea na mikakati gani ifanyike au faida gani utapata ili uweze kuhimili na kuweza kuwa mshindi badala ya watu ambao wanaathirika sana hapa duniani. Tatizo linapotokea huwa kuna makundi ya watu mawili huwa yanatokea. Kundi la kwanza kabisa ni wale watu wanaokuwa ni winners au watu ambao wanaoibuka kidedea kwa kila changamoto. Ulishawahi kuona mtaani au mazingira ya kwenye taifa, iwe ni kuanzia tu mtaani kwenu, kwamba tatizo fulani limetokea au janga la moto limetokea au janga fulani limetokea, lakini kuna watu wanatumia hiyo kama fursa ya kupata pesa. Ndio maana nataka nikwambie kwa mfano janga lilivyotokea la corona au janga fulani la magonjwa mbalimbali, labda janga la ukimwi, labda janga fulani fulani linapotokea, kuna watu wanatumia hiyo fursa kupata pesa. Let's say iibuke malaria au kolera sehemu fulani au tatizo fulani sehemu fulani. Watu wengi badala ya kulia, watu wengi wakiwa wanalia, kuna baadhi ya watu wanaitumia hiyo fursa kuweza kuibuka washindi. Na mimi nataka nikuulize, je, kwenye kipindi chako au kwenye maisha yako ni mara ngapi umetumia tatizo kubwa linapotokea kama fursa ya kupata pesa? Ni mara ngapi changamoto inapotokea kwenye jamii au changamoto inapotokea kwenye familia au changamoto inapotokea kwenye dunia, wewe umetumia kwa namna gani hiyo kama fursa ya kujitengenezea kipato? Wengine huku wakiwa wanalia, wao wanakuwa wanashangilia kwamba sasa leo tumepata jambo. Lakini kundi la pili na wale wahanga, watu wanaofeli, tunasema ni failures. Failures ni wale watu wanaoona tatizo kwa kila tatizo, kufa kwenye tatizo. Yaani tatizo kubwa linapotokea, wao ni kunyosha mikono na kushika kichwa, oh my goodness, hivi nafanyaje hapa? Natokaje hapa? Naishije? Lakini kumbe maisha hapa duniani, kila tatizo linapotokea, jaribu kufanya uchunguzi, nitumie hili tatizo kama changamoto ili nifanye nini, nipate nini, nipate faida gani? Na ukiweza kutumia tatizo kama fursa ya kutengeneza faida, utapata faida kubwa, kwa sababu kipindi hicho watu wanakuwa wahitaji. Kuna wamama, kuna watu wengi wengi. Kwa mfano tatizo fulani linapotokea, wengine wanapata fursa hata ya kupika, wengine wanapata hata fursa ya kutengeneza madawa, wengine wanapata fursa hata ya kuhudumia au kufanya kitu fulani. Sasa nataka leo tengeneza hiyo mindset kwamba kwa kila changamoto, tatizo au janga linapotokea, basi wewe usiwe ni mhanga, kuwa ni mtu ambaye unatafuta fursa ya kufanya ili uweze kuibuka kidedea, mshindi na mtu ambaye hajafeli hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.